Man hum almutaffifun, ni nani wapunjaji? Hum ulaika alladhina yanqusuna almikyala walmizan, hawa ni wale ambao wanapunguza mizani na vipimo. Faidha akhadhu alkaila minan nasi akhadhuhu wafiyan kamilan lianfusihim, na wanapochukua kutoka kwa watu kwa ajili ya nafsi zao, basi huchukua hali ya kuwa imetimia kikamilifu. Wa idha kalu linnasi au wazanu lahum yanqusuna alkail walwazn, na wanapowapimia watu basi hupunguza kilo na mezani. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wailul lilmutaffifin, ole wao wapunjaji. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, ambao wanapojipimia kutoka kwa watu wanadai watimiziwe. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na wao wanapowapimia watu kwa mizani basi huwapunguzia. Wanadhir ila hayatina alwaqi'iyya yajidu anna maani at-tatfif walkail bimizanain qad ta'addat muamalati ash-shira'i walbai'. Basi anaiangalia maisha yetu kwa sasa atakuta maana ya upunjaji na kilo katika mizani mbili umevuka mpaka wa ununuaji na uuzaji, hata ila almuamalati alijtimaiya, umevuka mpaka katika muamala wa kijamii. Wa min alaswaqi ila albuyut, na kutoka masokoni kwenda majumbani. Wasanaridu fi hadha almaqal suwaran min altatfif fi asrina alhali, basi tutaonesha katika makala hii aina tofauti za upunjaji katika zama zetu za sasa. Wa min suwari tatfifi almuwadhafi fi amalihi, na miongoni mwa aina za upunjaji za mfanyakazi katika kazi yake. Awalan, ya kwanza, alhudhuru mutaakhiran wadhihabu mubakkiran, kuchelewa kufika kazini na kuondoka mapema. Thaniyan, ya pili, adamu i'tai saati al-amali haqqaha min al-amal, ni kutokuyapa masaa ya kazi haki zake katika kazi. Min khilali adamu al-intajiyya, kwa kutozalisha. Wa tadyi'u al-waqti bima la yufid, na kuupoteza muda kwa mambo yasiyokuwa na faida. Faqad takunu saati al-amali 6 saat, wa idha nadharna liintajiyati al-muwazzaf fa innaha la tataadda as-sa'atayn, basi inawezekana ikawa masaa ya kazi ni masaa 6, lakini tukitizama katika uzalishaji wa mfanyakazi basi hayazidi masaa 2. Thalithan, ya tatu, ataswifu wa taakhiri almuamalati almuntadhara au taqidiha, kuchelewesha huduma ambayo inasubiriwa au kuifanya ngumu. Rabian, ya nne, dhahiratu rishwa liikmali almuamalati watasri'u fi injaziha, ni kuenea kwa rushwa kwa ajili ya kukamilisha huduma na kufanya haraka katika kutekeleza. Ayuha almuwaddaf ittaqillaha fi amalik, ewe mfanyakazi muogope Mwenyezi Mungu katika kazi yako.